Niko na head of digital department ya Wasafi, Kim Kaindo. Inakuwaje bro?
Shwari kama kawa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, kwanza kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi nikaja kukutembelea tupige story kuhusiana na the way ambavyo unajua wewe ndo moja kati ya watu ambao na run digital issues za wasanii wote wa Wasafi. Kitu kikubwa ambacho mimi huwa natamani kukifahamu, hivi msanii akiwa anaondoka Wasafi, kuna process gani hapo katikati za yeye kuondoka na let's say Instagram yake ama YouTube channel yake ama platform yake yoyote ambayo anaimiliki kipindi ambapo anapokuwepo Wasafi?
Kila msanii anakuwa na mkataba wake na makubaliano ambayo ameingiliana ameingia yeye na management. So kila msanii yote ambaye anataka kutoka, obviously hiyo kipengele kwenye mkataba kipo. Umeona kwamba ukitaka kutoka then basi fanya procedures moja mbili tatu. Umeona, ukishindwa basi lazima kutakuwa kuna namna. So msanii kutoka kuna procedures ambazo zimewekwa, umeona kwamba utaka kutoka kama ni utalipia basi kiasi cha kuvunja mkataba, umeona, ama ni namna nyingine, inategemea na makubaliano ambayo msanii ameingia pamoja na management.
Ni kweli kwamba kwa upande wa Harmonize iliwahi kufikia situation ya yeye kutaka nyie kuhold zile platform zake zote ambazo anazotumia za kimuziki?
Ukisema to hold kidogo hapo inakuwa nachanganya, kwa sababu yes, alikuwa msanii wa Wasafi, maana yake Wasafi ni wana hatimiliki ya content za wasanii wote Wasafi. So wewe ukitaka kutoka Wasafi, maana yake unatakiwa ufuate procedures. Kama hujafuata then huwezi kutoka. Basi kama ukitoka, inabidi vitu vyote ambavyo umevifanya ndani ya Wasafi uviache Wasafi, ukule ukatafute maisha mapya. Yeah.
Okay, sawa. Kumekuwa na utaratibu wa wasanii wengi Tanzania kuwa wanategemea sana YouTube na kusahau platform nyingine ambazo zinauza muziki ama zina stream muziki online. Hebu share na sisi kwa elimu ya muziki wa Tanzania na kwenye upande wa marketing, platform gani ambayo inaongoza kwa kuingiza pesa sana kwa wasanii especially hizi digital platform?
Kwa nchi gani?
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania ni YouTube. Yes, ni YouTube ndio inaongoza and then zinakuja hizi zingine tofauti tofauti. Unajua kila platform ina sehemu yake, umeona? Hizi digital platforms ambazo watu siku hizi wanaziimbaimba, sio kama wamezijua juzi, wakati ziko muda mrefu, sio Apple Music nini, ni zipo muda mrefu, lakini si rafiki sana na culture yetu sisi wa Tanzania. Unajua ili hizi platforms uweze kutumia na iwe kwa manufaa kwa msanii, natakiwa uwe umejisajili, yani kusubscribe, umeona, uwe unakatwa gharama ya kila mwezi nyingi, 6,900, 7,000, umeona, kuna zingine 5,000, 3,000, lakini inacheza hapo haizidi 10,000, umeona. Kwa hiyo ili uweze kutumia premium ambayo hiyo itaweza kuhakikisha una streams nyimbo zote za msanii yoyote tu, sio Tanzania hata wa nje, lakini pia unamuingizia kitu msanii. Ina maana kama hujajisajili, hujalipa hiyo pesa, maana yake au msaidii msanii. Ingawa kuna baadhi ya platforms kama hujajisajili, maana yake unatumia huko na zinakuwa zina matangazo yanatokea mbali mbali kwa mbali, lakini kwa msaidii zinaitwa premium accounts na kwa umsaidii sana msanii. Sasa ili uweze kusubscribe, maana yake inabidi uwe na kadi ya benki. Sasa ukiangalia Tanzania wengi sana, wachache sana, yani Tanzania wengi ni idadi ndogo sana wanaomiliki credit cards. Umeona hizi kadi za ATM ni wachache sana, na pia hao hao wanaomiliki kwa uchache pia ni waoga ku connect kadi zao na system za malipo, wakihofia labda ipo siku itakatwa hela au bila matumizi au wataibiwa, which is not true.
Itakatwa bila matumizi.
Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu sana hiyo mitandao kucatch, lakini ukiangalia YouTube ni bure. Yaani unaingia zako YouTube hapo una view fresh, lakini YouTube yenyewe pia ungekuwa na deal na masuala ya credit card nini, tungekuwa tunarudi katika style ile ile ambayo tunavyolalamika kwa sehemu zingine.
Una view tu.
Good part ni kwamba YouTube hivyo vitu havipo, ndio maana mtandao unaona ni mkubwa sana Tanzania, watu wanapata ma views, ma streams kwa sababu it's free. Lakini ingekuwa ni unalipia kama mitandao mingine, ingekuwa ni changamoto sana. Ndio maana unaona mitandao mingine ina struggle. Umeona mtandao kama Boomplay una faida kidogo kwa sababu ni default media player katika simu nyingi. Umeona brands tofauti tofauti ambazo zina watumiaji wengi sana Tanzania Ni yenyewe ni default media player, ndio maana kidogo yenyewe na kidogo inakuwa inaweza kupata nafasi kubwa sana ya cooperate, umeona? Yes.
Mfano mtu unakuta anakwambia amepata stream milioni 50. Kina range kama kiasi gani cha pesa hapo?
Ah, sasa hapo inategemea ukisema ku range kama kiasi fulani cha pesa, kwa sababu inategemea substreams unalipwa kutokana na eneo ambazo hizo nyimbo yako imekuwa streamed, let's say milioni 50, lakini 10 Marekani, 5 sijui Tanzania, zinatofautiana. Lakini je, walio stream wote wamelipia? Umeona, au wengine hawajalipia? Kwa hiyo inakuwa zinatofautiana, kila platform ina gharama yake, lakini hazipishani sana pia hivyo hivyo. Yes, umeona.
Speaking of albums, wasanii wawili tayari wa Wasafi wameshatoa album, ambapo alianza ni nafikiri ni Rayvanny, Sound from Africa, and then amefuata Mbosso ambaye ni Definition of Love, right? Na tunamsubiri Diamond ambaye pia naye hatujajua anatoa album yake lini. Ukiangalia kwenye Sound from Africa pamoja na Definition of Love, hebu tuzungumzie kwenye upande wa streams sasa, kwa sababu ukiwa unasikiliza nyimbo moja moja kama single, unaweza ukachagua ngoma hii ni nzuri, ngoma hii ni nzuri, imefanya vizuri, imefanya vizuri. In general, Sound from Africa na Definition of Love zimefanya vipi, zimefanya nini kwenye hizi digital platform? Nini ambacho kimetokea?
Ah, zimefanya wonders kubwa, kila album ina zaidi ya streams milioni 100. Wonders kubwa. Rayvanny, ngoma zake za kwenye Sound from Africa zinaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. Kama kuna ngoma ile Señorita na Gims ina zaidi ya streams milioni 3 katika platform ya Spotify, which is not a small thing. Zinafanya vizuri. Album ya Mbosso Definition of Love ni maajabu, yani hatari sana. So zinafanya vizuri, na kama watu wanafuatilia katika social media zetu, kila siku tunakuwa tuna update. Umeona jana tu, ni juzi, Mtaalamu ambayo ipo katika album ya Mbosso ilikuwa namba 1 on Apple Music Oman. Umeona kwa zina yani hazijaisha. Imagine album imetoka muda mrefu, lakini hadi leo bado inashika charts katika nchi mbali tofauti tofauti. Ya zimefanya vizuri sana, zimewasaidia, zimeendelea kukuza akaunti za wasanii, umeona, followers, kwa sababu hizi platform pia mtu anaweza kaenda akaifollow. Kwa msanii akitoa ngoma mpya anatumia notification. Kwa followers wameongezeka, masoko pia makubwa yameongezeka nje ya nchi sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Hii inahisi inaweza ikawa ndo vile tunasema kwamba wasanii wa Bongo hawana pesa za namna hiyo kama vile ambavyo sisi tunaona kutokana na pesa ambazo wanazozipata kwenye digital platforms zinakuwa ni ndogo sana. Ndo maana inawapelekea wanazidi kufake sana. Tunapata wasanii wachache sana ambao wanapata mafanikio hayo ambayo sisi tunayaona kwenye mitandao.
Ah, sasa hapo kauli yako kidogo ina kama kautata kwa sababu si wote wasanii kina nani ambao wana hela.
Kwa sababu mimi hapa nazungumzia in general kwa sababu kuna
Ukiweka in general hapo ndo mtihani kwa sababu si kwetu sisi inatulipa sana wasanii wetu.
No fake.
Ah, no fake bro. Yeah. WCB
Sababu nyinyi bwana nyinyi
tunapambana, yani sisi tunapambana. So ndo maana msanii wote akitambulishwa Wasafi ndani ya masaa 24 ni maajabu. Umeona tu Mac Voice yuko NLM jana tukafikisha streams milioni 5 ndani ya Boomplay. Sasa kuna wasanii wana miaka zaidi ya 10 Bongo kufikisha hizo stream.
Hivi Hivi kuna connection yoyote kati ya Mac Voice pamoja na WCB?
Ah, NLM ni ya Rayvanny. Rayvanny ni msanii wa WCB. So obviously lazima support itatoka ndani ya WCB kwa sababu ni moja, ni kama vile wewe una watoto afu mtoto wako akaamua kuanzisha familia yake, so unawaju, yule ni mjukuu, you mean? You know what I mean? Yeah, so yule ni kama ni mjukuu wa Wasafi. So obviously ndio maana unaona hata Diamond anampost, WCB tunapost kwa sababu ni it's one family.
Hivi kwa sababu wewe ndo head of digital department wa Wasafi, kuna uwezekano wa kuwa bado una hold channel ya Hanstone kwa namna yoyote?
Ah, kuhusu kuhold channel ya Hanstone, Hanstone sikatoa nyimbo. Yeah, so kuihold kivipi?
Wewe si ndo mkuu wa department ya digital pale Wasafi, na ilivyokuwa inafahamika kwamba ni Hanstone yuko WCB, na kama kuna hiyo imagination ambayo inatengenezeka means kwamba kuna namna wowote wa kuwa tayari chaneli yake ile iko chini ya uongozi wa Wasafi, kwa sababu hata kipindi Zuchu anatoka chaneli yake ilishafunguliwa muda mrefu sana before yeye hajaanza ku upload ngoma, means kwamba Wasafi ina hold kila kitu cha kwako kama in the future vile.
Wewe ushawahi kusikia Wasafi wakimtangaza Hanstone kama msanii wake?
Hapana, haijawahi.
Hujawahi kusikia. So then subiri.
Ila tulimuona alikuwa na role sana na familia ya Wasafi, which is Diamond alikuwa na role naye sana na ilikuwa inaonekana kwenye studio sessions pale Wasafi. Na hii ni kwamba kuingia kwa Diamond ni kipengele sana. Mpaka umeingia hapo means kwamba kuna connection yoyote.
Mimi Maza shai kuhang na Diamond, Jux,
Alionekana na Hanstone pia, lakini yupo.
Kwa wote wamesainiwa na Wasafi. Wasanii wengi sana wana hang out na crew ya Wasafi, wengi sana. So ukisikia msanii wa Wasafi maana yake tumemtambulisha.
Well, there is no way kwamba Hanstone channel yake unaihold.
Sasa hayo mimi siwezi kuyajua kwa sababu si hatujawahi kumtangaza kwamba Hanstone ni msanii wa Wasafi. Msanii wa mwisho si kumtangaza ni Zuchu. So watu wakiona picha wanatengeneza idea. So kuhusu Hanstone, kama ikifika muda tunahitaji si kulizungumza kuhusu Hanstone, tutalizungumza, ila hatujawahi kusema kwamba tumemsaini Hanstone kokote pale.
Sema wewe umekuwa ni moja ya watu ambao unawaogopesha sana wananchi ambao ni opposite team na WCB. Umekuwa ni moja ya mtu ambaye unawashtua sana yani. Yaani wakiona tu posti yako yoyote ambayo inahusiana na masuala ya kimuziki wanashtuka sana.
Sasa unajua unapokuwa unafanya vitu vikubwa sana, wanaokukimbiza lazima waogope, lazima washtushwe, shehe wangu.
Sema wewe ulikuwa unafahamu kabisa tarehe ambayo inaachiwa For Your Love ya Mbosso na Zuchu ndio ile ile tarehe rasmi ambayo Harmonize alikuwa anaachia albamu yake ya High School. Why ukaamua kuposti tarehe 5 hiyo hiyo? Kuna kitu ambacho kinatokea.
Sasa watu wasichojua, nyimbo waga hazipandishwi tu, yani pupa kama unavyowasha taa. Waga zinauploadiwa wiki 3 kabla, 4. So sisi tulishaipandisha ile ngoma muda na tukachagua tarehe 5, which it was Friday, lakini hatukutangaza. Umeona nyimbo Yeah, ya tarehe 2 Novemba.
Uliposti wewe kwanza. Ulishare kwenye Insta story yako.
So nyimbo almost zote unazoziona sisi ni nyimbo chache sana ambazo unakuta labda kuna vibe imetokea, labda nyimbo za misiba nini, hizi zinakuwa mtu anarekodi studio nini, au kuna tukio kubwa, lakini ngoma zetu nyingi unakuta kwa mfano Gimme Gimme unajua imeuploadiwa mwezi wa 9. Umeshanielewa?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 imeuploadiwa, imesetiwa itatoka mwezi wa 10. So vitu kama hivyo ndio vinakuwa vinafanyika. Sasa ikitokea kuna mtu kajichanganya akaichagua hiyo tarehe, kitakachomkuta atajua yeye mwenyewe. Umeshanielewa?
Kwa kuna watu walijilesi wakajichanganya.
Changanya akaichagua tarehe 5, amekutana na mashine. Mzigo una trend kweli kweli. Hatari.
Kwa speaking of Gimme hapo ya Diamond pamoja na Rema, moja kati ya ngoma ambayo ilitoka, alafu watu wakawa wanasema mbona kama timing sio, mbona kama ngoma imetoka timing sio, kwa sababu Diamond mwenyewe haonekani kama anaisupport sana hiyo ngoma. Nini shida?
Watu waache kukalili, timing sio kivipi. Kamua tu safari ya post. Si kawaida watu mashabiki wanaenjoy muziki mzuri na unaenda wenyewe, kwa sababu akiupost watu watalalamika.
Sema video itakuwa tayari imeshasetiwa na yenyewe date ya kutoka, si ndio?
Imeshasetiwa, yani hata ya Mbosso pia imeshasetiwa. Sasa kuna mtu akijichanganya akiikuta huko huko mbele ya safari, sasa hapo ndo shughuli.
Eh bana, you guys, you are so professional.
Lakini ndo vitu yeah, of course. Yani honest, yani mtu yote ambaye yupo katika music industry hiyo ni mwanamuziki analijua. Nyimbo upandishi ndani ya siku moja. Kwa unachagua tarehe na especially ni 2 weeks before, ukichelewa sana wiki moja. Kwa sisi tuna tarehe zetu tumeziweka. Kwa hiyo mtu anatakiwa asubiri kwanza. Akijaribu kuingia katika sahani moja, kinachomkuta ndo lawama zinakuja. Ushanielewa? Ah, sio kaisha, ila anacho, kwa sababu sisi hatufanyi vile vitu, ni mashabiki wa Tanzania, actually ni dunia nzima, sio Tanzania tu, umeona? Kwa wao ndo wana love na sie. Kwa hiyo sasa mtu akikutana naye huko tunapewa lawama sisi. Natakiwa walaumu watu, bwana jamani, duniani kote acheni kustream hii ngoma, tu stream na sisi. Ushanielewa? Sasa sisi hatuwezi kuongeza streams. Hiyo kitu hakiwezekani. Tunajitahidi kutengeneza kitu kikali, muziki mzuri unatoka, alafu tunaacha watu.
Kwa haya maneno bwana, inaonekana hata album tayari iko kwenye platform mbalimbali. Tunasubiri tu.
Album, sababu album ni kali sana.
Okay.
Ni kali sana, inachanganya mpaka hujui itoke lini, kwa sababu unaona ukitoa album, nilisema watu wata left group, yani watu wanaweza
Wakaacha muziki.
waka left group, wote wajua wanaiwekaje. Kwa hiyo sasa acha tutoe kwanza single moja moja, kwa sababu tunaangalia tunapotoa single moja inasumbua mji mzima. Hasa tukitoa album, acha kwanza watu watoe album kidogo na wenyewe wapate pate ki airtime kidogo, si tutoke na ngoma moja moja, alafu then baadaye sisi tuachie mashine, kwa sababu sisi tukiachia mashine, tukiweka nguvu, hakika ndani hii miezi 6 ya mwanzo mtu yote atakachofanya chochote kile hakiwezi kufua dafu.
Speaking of albums, watu ambao wako kwenye race moja na Diamond, which is Ali pamoja na Harmonize, tayari wameshaachia album zao.
SCP hapo Race moja bwana.
Yes?
Acheni.
Hiyo race ya kuipeperusha bendera ya Tanzania next level.
Okay, hapo sawa, lakini sio katika of course kila msanii Tanzania hii ana kazi kubwa sana kuikuza tasnia Flava na kuivusha bendera nje, wasanii wote. Umeona, kwa sababu wanakuwatangaza Kiswahili, wanakuza mziki, umeona. Lakini katika race kama race, that is another level. Yani unajua race Diamond, Wizkid, Artist of the Year of Africa, amekuwa nani MTV, kuna Burna, no, yuko Burna Boy MTV, yuko Wizkid, yuko Tems, Focalistic Diamond. Ukija kwenye Afrima yuko si Diamond, Davido. You know, yani huwezi ukamkuta Diamond kaiko katika best male sijui East sawa na kuweko waga tuizingatie sana ile tuzo kwa sababu tukisema Yani kipengele cha best male East Africa, tuzo ziko karibia 15 za best male East Africa.
Hiyo tuzo gani muizingatie?
Sasa kusema leo hii tena sisi tena Diamond mkazania, hapana, tunakuwa tunakazania kina Rayvanny, Mbosso. Diamond tunakufa nao katika Artist of the Year. Yes, washindana kina Wizkid, Davido, kwa sababu ndio level yake. Au una msanii wote wa Tanzania umemwona akaingizwa katika kipengele cha msanii bora Afrika tangu uhuru? Nitajie.
Kuna watu wanajitoa kwenye tuzo, kwa wanasema
Kila mwaka each category lazima utamkuta katika Artist of the Year.
Hivi.
So ambia hivi, da watu mbona Wizkid katiza album vipi Diamond? Well, that's the level. Yani hiyo ndo race yake. So unapomcompare Diamond, please compare with the giants. Sababu hiyo ndo level yake.
Okay.
Na kama mimi naongopa, naomba unipinge.
No.
Eh?
No doubt, no doubt.
No doubt, eh?
No doubt.
Ah, nashukuru.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka kufahamu tu sikio lako linasikiliza mziki mzuri na sikio lako kwa sababu wewe ni mtu wa digital litakuwa lina ujua muziki vizuri sana. Hizi album mbili ambazo zimetoka sasa hivi, kuna Max, kuna Levels ambazo kila mtu huwa anaweza kuzipa. Wewe kwako vipi?
Album mbili zipi?
Only One King pamoja na High School.
High School Harmonize sijaisikiliza bado, nitaipa sikio of course.
Hata kidogo hujasikia?
Sijaisikia sababu niko busy sana, sijaisikiliza. Ila sio kwamba sifahamu, najua imetoka. Yeah, High School sijaisikiliza, nitaipa sikio, lazima nisikilize.
Only One King.
Only One King nimeisikiliza. Yeah, nimeona ngoma kali kwenye album na ambazo zishawahi kutoka. Yeah, ni album yake nzuri ila hata yani ngoma kali ndani ya album ni zile ngoma ambazo zishawahi kutoka, ushanielewa?
Sijakuelewa. Okay.
Nazijua zile, kuna ile Ndombolo, si Salute nini.
Yes. Salute.
Yeah, of course zile ngoma ni kali kuliko zile ambazo zipo mule. Mimi vule kuna ngoma ile na Black Diamond, yes.
Ni take.
Yeah, of course. Kwa hata zile streams ambazo wanatambia ni zile za ngoma ambazo zishai kutoka zile. Kwa wanakuwa wanaunganisha nini?
Kwa zile ukiunganisha ndo inakuja kinatokea hicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Kwamba zile streams ni za zile nyimbo zilizotoka, lakini sio hizi nyimbo ambazo mpya zile watu hawajawahi kuzisikia hapana.
Hivi wewe ni mtu wa digital. Unajua ilitoka taarifa ya kuwa Only One King imeongoza Apple Music. Nikaona taarifa inasema kwamba imeishusha Satisfies Lover Boy pamoja sijui na Donda, nikashangaa nikasema ni tumefika huko.
Hapana, sio kweli, ni uongo.
Okay. Hamna kitu kama hiko.
Sio kweli. Hakuna kitu kama hicho, ni uongo. Sema tatizo ukijua watu ukijaribu kuambia ukweli wanaweza wakahisi kama wanaiti, ila ni uongo, haijawahi.
Hapana, tunaelezana ukweli tu ili tujifunze.
Ni uongo, haijawahi bro. Hivi kweli album kutoka Tanzania
Kwani haiwezekani kaka?
kutoka Tanzania ikashusha album ya Drake bro. Don't be ridiculous. Yaani iko kitu ni uongo. Wao wameunganisha. Of course ni album nzuri, huwezi kuikataa, lakini hata Tanzania yenyewe kushika namba moja.
Kweli?
Yeah, hata Tanzania yenyewe kushika namba moja.
Tunaonaga zile editing unakuta imewekwa hapa yenyewe ndo namba 1 hapa namba 2.
Kuna muda ukiingia katika hizi Apple platforms huko Tanzania kwa wanakuonyesha most popular songs in Tanzania. So pale kwa mfano kuna ngoma mpya wanakuonyesha, umeona. Ukitaka kujua ngoma imekaa namba moja nchi fulani, sisi tuna list, kuna statistics zipo. Sisi kuna statistic tunawaga tunazipost ambao si imetengenezwa kwenye Photoshop, inaonyesha list ya nyimbo 100 zinazo trend. Umeona? Sasa hamna mule. Hamna. Umeona, ni ukweli. Ndio maana ilipotoka New Chui tukasema New Chui ndani ya masaa 20 imeingia katika top albums za Tanzania ikikaa namba 1.
Okay.
Umeona? Yes. So hivyo yani ndio vitu kama hivyo. Lakini album yake ni nzuri. Album ya Harmonize sijaisikiliza, nitaisikiliza. Sababu angekuwa Harmonize angekuwa msanii mbaya asingesainiwa Wasafi. Ushanielewa? Yes, alikuwa msanii mzuri ndio maana akasainiwa Wasafi, akaamua kutoka. So hiyo kutoka kwake haimfanyi yeye kuwa msanii kuwa mbaya.
Kwa mbaya.
No, he's a good artist.
Okay.
Lakini sasa watu waache
Waache kushindanisha.
kushindanisha na kucompare kwa sababu kuna levels, yani levels Wa kwanza atakuwa wa kwanza, wa pili atakuwa wa pili, wa tatu atakuwa wa tatu. Sababu ukawa wa sita ukang'ang'ania kuwa wa kwanza, wakati vigezo na uwezo hata rekodi ya kuwa wa kwanza huna.
Chochote cha kuambia sasa wasanii? Unajua wasanii, mimi nilikuwa nimekaa kwa mawazo yangu madogo, nikaa nasema kwamba inabidi ifike time sasa wasanii wa Tanzania wapewe elimu ya muziki, wapewe elimu ya kufanya promotion ya kimuziki, wapewe elimu ya strategy nzima ya muziki, kwa sababu inafika time unaona sasa kuna baadhi ya wasanii wengine wanafanya muziki kama sio kitu serious sana, wakati tunaona watu wengine wanahangaika kupush. Wewe kama mtu wa digital una kitu gani cha kuambia hawa wasanii ambao mnahisi kabisa wanaichezea tu hii sanaa sasa hivi ambavyo jinsi ilivyo?
Watafute watu sahihi, waache kuwa Google, kila mtu ana uwezo wake. Umeona, kama vile producer atafanya unyama wake kwenye beat, lakini hawezi kuingiza vocals. Anahitajika nani? Msanii akishaingiza zake vocals hawezi kucheza. Tafuta nani? So kila kwenye mziki ni tasnia kubwa, umeona. So kila mtu kila mtu ana uwezo wake, ana ujuzi wake. So watafute watu wenye hizi kazi, wenye uzoefu. Maisha sasa hivi yashabadilika. Mambo ya msanii kuzunguka na begi umebeba CD unaenda kuwauzia watu, mambo ya kishamba. Sio kuwauzia watu flash. Tafuta watu wenye hizi kazi, wako wengi, umeona. Sio lazima mimi, umeona. Wako watu wengi, watafute, wacheki, watawapa, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana, yani watu wanaojua masuala ya digital ni wengi. Umeona? Ingawa watu hawezi kufanana uwezo, lakini ni kama vile, si niseme, ni kama vile udaktari ama IT, yani watu wengi wanasomea. Sasa daktari bingwa nani na daktari, kwa mfano unaweza kwenda hospitali ukatibiwa, ngoja upewe daktari bingwa. Shani. Sasa daktari bingwa mimi. Lakini kuna madaktari wengine sasa, umeona? Hivyo. Sasa
Hiyo ni ushauri kutoka kwa daktari bingwa wa mitandao.
daktari bingwa.
Chochote cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Wasafi, kwa sababu you guys bana mnatuchanganya sana.
Wapige kura sana, pigeni kura sana katika tuzo za MTV EMA.
Nani anaongoza pale hivi? Si huwa kuna statistics zinaonyesha.
Ile timu Wizkid ile, kuna mtu sio anawapa, lakini sisi ila tuzingatii. So tunaomba pige sana kura, mpige sana kura Diamond Platnumz. Na kama mnakumbuka, Diamond ndo msanii pekee Afrika aliyechukua tuzo za MTV EMA mara mbili, MTV EMA Worldwide na African Act. So we missed that award. Sasa tunahitaji tena. Of course ni tuzo ngumu, tumewekwa na mtu kama Wizkid ambaye albamu yake Made in Lagos ya so poa kali, lakini tunaendelea kupambana kwa sababu mpaka wametuweka pale wanajua mziki wa mtoto wa Tandale wa mabalaa letu, umeona. Kwa hiyo waendelee kupiga kura, wasikate tamaa. Tuzo zinafanyika wiki ijayo na tunaamini tutashinda.
Tuzo ni wiki ijayo.
Yeah, tunaamini tutashinda kwa uwezo wa Allah. Waendelee kusupport chama. Kabla mwaka kuisha kuna mabomu hatari. Mabomu hatari.
Huyu akisema kuna mabomu yameshasetiwa. Muda ni kulipuka tu.
Niishie hapo.
Mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Haina noma, shukran.